Basi asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana Jackson Balagi, asante sana basi ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, asante sana Samsoni basi Andrea kutoka huko Mpanda Katavi, mkurugenzi huyu wa Electrical Contractor Company. Lakini kifupi ni kwamba kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba vita havina mwenyewe na vita basi vita kushangaza siku zote, na vita havipo kwa ajili ya kukufurahisha, na vita haviwezi kukufurahisha wewe hata siku moja, na vita ni malengo, na vita ni kupigana, na vita havina macho, na vita ni teknolojia, na vita ni wanajeshi bora, na vita siku zote basi vina tabia ya kuondoka na watu. Sasa nikazungumza kwamba siku zote kwamba kumbuka Urusi ya sasa hivi hii kwamba iko chini ya Vladimir Putin imeanza vita muda mrefu sana na imepigana vita vingi sana. Taifa ambalo limepigana vita vingi sana barani Ulaya ama duniani, vita vingi sana. Huyo ni Mrusi katika in the modern history hivi ninavyozungumza kwa sasa hivi. Lakini kifupi ni kwamba usahau kwamba Volodymyr Zelensky ambaye ni Ukraine ni nchi ambayo inasapotiwa na mataifa yenye nguvu kabisa duniani. Kwa Volodymyr Zelensky, Ukraine ana silaha zenye viwango vya juu kabisa duniani. Utakumbuka mama mtume ananiambia hapana, sio kweli. Maana tulisema kwamba Zelensky mateka wa Urusi 100 wamejisalimisha kwa upande wa Zelensky, kwa upande wa Ukraine. Watu wao ni propaganda sasa zimethibitishwa. Hizo zimethibitishwa na video hizo tayari tumeshakuwekea kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa wale ambao uko ndani, kama unahitaji pia kujiunga kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, basi tupigie 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Hii namba ni WhatsApp tu. Nitumie message WhatsApp tukuunganishe moja kwa moja kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, maisha ya kuungaunga au maisha ambayo basi yanakuwa hayaeleweki. Sasa Vladimir Putin ameendelea kulemba ule mwandiko. Shida kubwa ambayo imemponza Vladimir Putin mpaka ameanza kumchezea chezea ni shida kubwa ni kuremba remba mwandiko basi kwenye barua ya msiba. Tangu mwanzo mimi nilizungumza kwa nini Vladimir Putin analemba mwandiko, kwa nini asimalize vita, kwa nini asipige asifunge huu kurasa, maisha mengine yaendelee. Lakini tutafahamu kwamba pia vita vipo kwa ajili ya, kuna watu wana malengo kupitia vita. Yaani vita hivi wako watu wananufaika kwa sababu kumbuka kwenye vita kuna majeruhi, usinanielewa. Kwa makampuni ya madawa duniani yananufaika, yanapiga hela sana kipindi hiki. Kwenye vita pia kumbuka kuna majanga mbalimbali, kuna magonjwa, makampuni makubwa ya madawa duniani yanapiga hela. Lakini vita pia vita vina malengo pia ya kupunguza idadi ya watu duniani. Sio, unanielewa? Pia wako watu wanapiga hela. Vita pia kumbuka kuna silaha kwa makampuni makubwa yanayojihusisha na utengenezaji wa silaha wanapiga hela. Sio, unaelewa? Vita kuna chakula kwa makampuni makubwa yanayojihusisha na mambo ya chakula wanapiga hela. Vita pia kuna mafuta kwa makampuni makubwa yanayouza mafuta wanapiga hela. Kwa hiyo vita vina malengo mengi, yani kuna malengo mengi. Unapoona vita usifikiri kwamba watu wanakufa na nini, ndio watu wanavyokufa watu, wanapoangamia watu, wako watu wananufaika kupitia kufa kwa watu. Umeelewa? Nilikuwa nazungumza siku moja kwamba ujinga wako wewe unapokuwa mjinga, utaki kujishughulisha, utaki kuongeza ufahamu na maarifa, maana wewe wapo watu wananufaika kupitia ujinga wako wewe. Yaani unavyokuwa mjinga mjinga ujitambui, wako watu wananufaika kupitia ujinga wako wewe. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo sasa taarifa na vita ni tabia ya kukushangaza. Zelensky haitushangaza kwa kuvamia Urusi. Hilo liko wazi. Hilo liko wazi. Kila mtu anashangaa. Bado kila mtu bado mpaka sasa hivi amini kweli Zelensky kavamia Urusi. Ni kweli Zelensky kavamia Urusi. Kuna miji mitatu ambayo ipo katika hale hale, ambayo inashambuliwa vibaya, ambayo iko mipakani kati ya Urusi na Ukraine. Mji wa kwanza kuna mji wa Bryansk. Angalia ramani, nimepost ramani kwenye group ya Baba wa Kivita na ipo ramani mji wa Bryansk. Kuna mji wa Belgorod, kuna mji wa Kursk. Hii ni moja ya majimbo ambayo yako mpakani kabisa na Ukraine, yani mpakani kabisa. Belgorod imechezea kichapo sana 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 sana. Imekula kichapo sana Belgorod, haitamaniki na wala haifai hivi tunavyozungumza. Kutoka kwa nani? Kichapo kutoka kwa Ukraine. Haya, hivi tunavyozungumza sasa Zelensky ameingia kabisa ndani ya Urusi. Tulizungumza siku moja kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi basi ndio huwa basi unasababisha matatizo. Mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi siku zote. Sasa kinachoendelea Mashariki ya Kati, juzi Zelensky akachukua mateka karibia 200. 200.
Jana leo mateka karibia 20 na lakini taarifa zilizopo, Zelensky kwa kuvamia tu mji wa Kursk, Zelensky, Ukraine imechukua mateka 500 mpaka hivi ninavyozungumza. Ni mateka wa Urusi wamechukua mateka 500. Tumeona taarifa za jana. Taarifa za jana Zelensky Ukraine jana ilipua moja daraja kubwa sana na moja daraja muhimu la kimkakati ambalo Urusi amekuwa akilitumia kwa ajili ya kupeleka wanajeshi katika jimbo ama katika jimbo la Kursk. Zelensky kalipua daraja hilo, ikaishia Vladimir Putin akanalalamika kwamba Zelensky amelipua daraja lake. Leo Putin analalamika kwamba Zelensky kalipua daraja la katika mto Simi kwa kutumia silaha za watu wa magharibi. Ni kweli kauli ambayo imezungumza pia waziri wa mambo ya ulinzi nadhani wa Uingereza amesema kwamba Zelensky ana kila sababu na ni haki yake kujilinda kwa kuvamia majimbo ama maeneo ya Urusi. Hawa ndio wanaomtuma hawa. Hawa ndio wanaomtumaga Zelensky. Hawa ndio wanaomtoa kafara Zelensky. Na Zelensky yuko pale anatumika katika njia mbili. Moja kabisa anatumika ili kuidhoofisha Urusi kiuchumi. Urusi itakuwa ni ile Urusi kusogea mbele kiuchumi itakuwa ni changamoto, mbali na kwamba na rasilimali nyingi. Huko amepigwa vikwazo vya kutosha, huku vita bado vinaendelea, huku ni hivi na hivi na hivi. Yaani mambo yamekuwa ni magumu. Na yote haya ni kwa sababu Urusi, kitendo cha Urusi kuisaidia Irani, kitendo cha Urusi kuisaidia Irani imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio maana uvamizi wa Ukraine ndani ya Urusi umekuwa ni ghafla binivu. Imekuwa ni ghafla. Kitendo cha Urusi kuisaidia Irani ili Irani iweze kuishambulia Israeli imekuwa ni matatizo makubwa sana. Watu wakaona kumbe yani kumbe tuelewi. Wakamsogezea sasa Zelensky, wakamuingiza ndani ya Urusi. Tunafahamu kiingia Urusi kindezi hauwezi kutoka kindezi. Japo tunafahamu pia zile Urusi anaugulia maumivu, lakini taarifa za sasa hivi ninavyokuambia, taarifa za sasa hivi ninavyokuambia mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ambazo nimezituma pia kwenye grupu la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Nimesema kama uko tayari kujiunga kwenye grupu letu utapiga 0762 15 50 25 WhatsApp tu au nitumie message tukuunganishe kwenye grupu la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga au maisha ambayo hayaeleweki. Taarifa mpya ambazo bado za moto ninavyokuambia mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ukraine imelipua daraja lingine kubwa katika mji huo huo wa Kursk. Zelensky huyo, kichwa kibovu, kichwa kikubwa, akili za mende, mbishi mbishi sio kawaida, Myahudi wa Mashariki, amelipua tena daraja lingine kubwa la kimkakati katika mji wa Kursk limelipuliwa. Hata masaa 24 hayajapita tangu Zelensky alipua daraja lingine katika mto Simi jana tarehe 17. Tarehe 18 leo ninavyozungumza, Zelensky kalipua daraja lingine la kimkakati katika mji wa Kursk. Unalemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Unalemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Nikusomea kidogo taarifa kwa ufupi kutoka Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Askari wengi wamekuwa wakijisalimisha kwa askari wa Ukraine katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kursk. Askari hao wanaojisalimisha ni askari wa Urusi tangu siku ya kwanza ya uvamizi, hivyo kuchukuliwa kama mateka wafungwa wa kivita. Upande wa Urusi imekuwa tofauti kidogo, sababu sera ya Urusi ni kuua tu. Hii inatokana na aina ya operation ambayo Rais Vladimir Putin ametangaza kuwa ni counter terror operation. Ni operation maalum ya kuangamiza magaidi. Licha ya taarifa nyingi ya maendeleo ya vita kufichwa, hususan katika mkoa wa Kursk, teknolojia inatusaidia kuona kinachoendelea, huku matrilioni ya fedha yakitumika kwa kila upande ili kuonesha ubabe, ubabe, ubabe. Wameamua kumalizana wao kwa wao. Nakupa taarifa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya na video ya daraja sasa ambalo limelipuliwa leo lingine katika mji wa Kursk. Watu wameamua kumalizana. Watu wameamua kuingia vitani, yani kama mbwa na iwe mbwa. Wameamua kumalizana. Ukraine alipua daraja kubwa la pili katika mkoa wa Kursk. Mwana mambo hao sasa. Unalemba mwandiko katika barua ya msiba. Unalemba mwandiko katika barua ya msiba. Vyombo mbalimbali vya habari vya Urusi na Ukraine vimeeleza kuwa jeshi la anga la Ukraine limelipua daraja jingine kubwa ambalo majeshi ya Urusi yamekuwa yakilitumia kuingia katika mkoa wa Kursk tangu siku ya kwanza ya uvamizi wa Ukraine. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote ni moto. Mzaa mzaa, mzaa mzaa wa mama mtoto akajisahau, mzaa mzaa wa mbuzi Mtoto akajisahau, basi akampanda mama indama ejala umwenda. Sasa vikosi vya Ukraine vinajaribu kila njia ili kukata njia ya ugavi wa majeshi ya Urusi katika eneo la mkoa wa Kursk. Sasa wanavunja vunja madaraja ili Urusi iwe ngumu kwake kuingia katika mkoa wa Kursk. Taarifa za Vladimir Putin ambao amezungumza leo amesema kwamba vita hivi kumuondoa Ukraine katika jimbo la Kursk ni mpango wa muda mrefu. Itakuwa ni ngumu kwa Urusi kuweza kumuondoa Ukraine pale alipo kindezi ndezi. Ukiingia kindezi ndani ya Urusi hauwezi kutoka kindezi. Vikosi vya Ukraine vimeharibu daraja la pili katika mto Sim huo huo katika eneo la mkoa wa Kursk, Urusi. Kamanda wa jeshi la anga la Ukraine Mykola Oleshchuk alichapisha video inayoonyesha daraja hilo baada ya kupigwa kwa bomu, na video hiyo ipo hapa hapa ndani ya kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Daraja lingine la pili likipamuliwa na likufumuliwa vibaya na makachero wa Ukraine ambao wanasaidiwa na upande wa magharibi, Marekani, Canada na Umoja wa Ulaya aka NATO, umoja wa kujihami. Kumebomolewa kwa daraja hili kutasababisha mkwamo kwa askari wa Ukraine na Urusi ambao tayari wako katika mkoa wa Kursk, hivyo kuwalazimu kupigana hasa ili kuendelea kuwepo katika eneo hilo. Imeelezwa pia kila hatua inayopiga na Ukraine katika mkoa wa Kursk imekuwa habari mbaya kwa Urusi kutokana na agizo la Rais Putin kutangaza counter terror operation na kupelekea askari wengi na vifaa vizito vya kijeshi kugeuka kuwa majivu. Hata hivyo, mamlaka ya Urusi zimeendelea kuilaumu Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi kuharibu miundombinu muhimu kama madaraja. Source kubwa ni Intel Slava and Russian Ukraine War, vita ambavyo vinaendelea. Maana ni kwamba bado za kipengele ni kizito. Kipengele ni kizito. Unalembaje mwandiko kwenye barua ya msiba wewe? Unalembaje mwandiko kwenye barua ya msiba? Vita ni kupigana. Never underestimate your enemy. Vita vina tabia kushangaza na vita vitakushangaza tu. Mambo yamekuwa magumu hivi tunavyozungumza. Sasa Vladimir Putin yeye mwenyewe anamlaumu Zelensky kwa kutumia makombora ya magharibi kushambulia miundombinu yake. Jana ilalamika sana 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 kwa Zelensky kutumia makombora, na taarifa ambazo zimekuja kwamba Zelensky ana mpango wa kulipua vinu vya nyuklia ambavyo katika mji wa Kursk, ama Zelensky ana mpango wa kulipua vinu vya nyuklia ambavyo vipo katika mji wa Zaporizhia. Bado mambo ni magumu. Mbio mbio meno nje, mwendo wa ngili. Mbio mbio meno nje, mwendo wa ngili. Sasa hizo ni taarifa ambazo nimekupa. Taarifa zingine ambazo Vladimir Putin alisema ni kwamba anatafuta ameweka dau la dola 4,000, amesema dola 2,000 mpaka 4,000 utafuta watu ambao watakaojitolea kwenda kuchimba matrenches, yani yale matrenches yale ya chini, kwa sababu sasa inavyoonekana hili ni bato kweli, hili ni bato haswa, hili ni bato sio kidogo inavyoonekana kwamba hivi ni vita vya muda mrefu. Zelensky ameanza kulipua madaraja katika ardhi ya Urusi. Wanasema kudadadeki kifo akina a break, lakini mambo ndo kama hayo, taarifa ndo kama hizo. Watu hizo ni propaganda. Mpoki sio ukweli. Propaganda kaa amini kama ni propaganda, lakini fahamu kwamba vita ni propaganda. Hakuna vita ambayo havina propaganda. Kwani wewe kwa kusikia kwamba nakwambia kwamba Adolf Hitler alikuwa hana korodani moja, ilikuwa ni propaganda. Kwa kusikia kwamba kipindi kile wasema Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 7. Milioni 7, wewe Wayahudi milioni 7. Ndani ya Ujerumani kulikuwa hakuna Wayahudi milioni 7. Kulikuwa na Wayahudi karibia 500,000 tu. Lakini kumbe ilikuwa ni kwamba Wayahudi wote waliokufa kwenye vita vya pili vya dunia walikuwa milioni 7, kwa sababu aliyeanzisha vita vya pili vya dunia alikuwa ni Adolf Hitler. Kwa akalaumiwa kwamba yeye ndio amehusika kwa vifo vya Wayahudi milioni 7, hata kama sio yeye aliua. Kwa vita ni propaganda. Bila propaganda basi fahamu kwamba hakuna vita. Na huyo ndio Volodymyr Zelensky anapeleka maumivu upande wa Urusi, kwa sababu Vladimir Putin amekuwa akilemba mwandiko kwenye barua ya msiba, na ndio maana mambo yamekuwa ni magumu kwake mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini ukiingia kindezi Urusi hauwezi kutoka kindezi. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake.